It's your boy Dinovo Tremo, presenter kutoka MWANACHUO TV. Leo tumefika Kimara Baruti, Kilungule, mtaa wa Wahenga, na issue kubwa ikiwa ni hichi kiwanja hapa nyuma. Kimeleta mgogoro baada ya kuuzwa zaidi ya watu watatu, na mtu wa mwisho ndio amekuja kuwa changamoto. Twende tukalione hili. Tupo hapa mtaa wa Wahenga, changamoto kubwa ikiwa ni hichi kiwanja ambacho kina mgogoro, kimeuzwa zaidi ya watu watatu, mtu wa mwisho ndio amekuwa mzozo. Hapa nimekutana na mdada ambaye ana uhusiano kinamna moja ama nyingine juu ya hichi kiwanja. Dada, karibu. Sogea. Naam. Cha kwanza unaitwa nani mdada?
Mimi naitwa Juliana Matias Mapunda.
Anaitwa Juliana Matias Mapunda. Mdada, una uhusiano gani na hichi kiwanja?
Mimi ni jirani tu, ni jirani.
Ni jirani. Huu mgogoro unakuhusishaje wewe?
Mgogoro huu unanihusisha kwa sababu ambaye anahusishwa ni mama yangu mzazi. Kwa hiyo mimi nimesimama kama mtoto wa anayehusishwa na mgogoro huu wa kiwanja.
Ndio. Na mgogoro, changamoto ni nini hasa? Ni mpaka mama yako anahusishwa na wewe ni jirani, inakuwaje hapo?
Siku ambayo alikuja watu wa ardhi kupandikiza yale mawe ya ardhi. Kwa hiyo ndo alionyesha mipaka ya hichi kiwanja. Kwa hiyo hata walivyokuja madalali kumwomba bwana mama tuonyeshe hichi kiwanja kinaishia wapi, hakuona shida, akatoka kaonyesha jiwe la kwanza, jiwe la pili, la tatu na la nne kwamba kiwanja kinaishia hapa. Basi lakini nimeshangaa kuona kwamba wa ambao hao wahusika wanasema kwamba mama anahusika kwa kosa la kuonyesha mipaka.
Rejeshe fedha ambazo waliuziana, kitu ambacho si sahihi. Watetezi wa haki za wanyonge popote mlipo, nadhani mnaliona hili. Mama Samia, rais wetu mtukufu, na wewe pia unaliona hili. Tizama, wanyonge bado wanaonewa. Asante.